Mimi hapa nilikuwa na matatizo, nilikuwa nasumbuliwa na nguvu za giza.
Ndio.
Nilianzia kule kwenye mtikisiko Tabata shule mpaka kufikia kule Aiba mpaka kufika hapa.
Ndio.
Kweli mimi nilikuwa na tumbo kubwa ambayo nilikuwa nimelishwa uchawi na mama mkwe wangu.
Ulikuwa na tumbo kubwa.
Ndio.
Ulikuwa umelishwa uchawi na mama mkwe.
Tumbo langu lilikuwa kubwa kweli, yani lilikuwa kubwa, nikitembea wananiita mimi wewe una mimba. Wengine watoka wanaweka nani ahadi, wewe utajifungua mwezi fulani, utajifungua mwezi fulani.
Aha.
Lakini nikamwambia mimi mbona sina mimba? Vitu vilikuwa vinatembea huku tumboni, sijui ilikuwa nini. Sasa siku ile nilikuwa naenda kule Aiba, baba akasema kuna mtu yuko hapa alilishwa chakula na misukule miwili, yuko hapo, nasikia tumbo linawaka moto kwenye kitovu, linashuka chini kwenye kinena, linapanda juu kwenye kifua, anajisikia kama kiungulia. Nikapiga kelele, baba akaniombea, nikawa natapika tapika pale nyumbani, kwa naenda nyumbani nikawa natapika njiani, akaja akaniombea maji, akanipa maji, nikaenda nikanywa. Nilivyokunywa usiku nimeamka, naota kama niko chooni najisaidia, nikakuta kuhara umejaa kwenye chupi, yani umejaa mwingi.
Ukalala ukaota unajisaidia, unaamka unakuta mavi yamejaa kwenye chupi.
Ndio. Ndio. Basi
Aha.
nikaamka nikaenda chooni,
Huu ni uchawi jamani, ulitoka. Just imagine hiyo, huo ni uchawi. Huo ndio uchawi alikuwa amelishwa, umekaa tumboni, tumbo kubwa. Baada ya upako na yale maji yanayomwombea, akaenda akalala, akaota na ana nani. Sasa alivyotoka huko anaamka anakuta kumejaa. Ndio.
basi nikaendelea kuja kwenye maombi, kawa nasumbuliwa tena na mizimu ya baba yangu. Kweli alifundisha somo moja akasema, toka wewe kwenye nyumba ya baba yako.
Kwenye somo la toka wewe katika nyumba ya baba yako.
Kwenye nyumba ya baba yako. Ile somo lilinibariki sana mpaka leo ndani ninaimbaga ndani ya moyo wangu. Nikasema kumbe kweli watu tunateseka, tumebebeshwa mizigo ambayo mimi nilipewa jina la ukoo. Lile jina la ukoo kuwa mimi ni mkuu wa ukoo lilinitesa sana. Kwa kweli nilikuwa naota ndoto na niko kwenye miamba mikubwa, niko juu kwenye miti mikubwa, alafu kule wameniacha watu kule juu, alafu huku kuna mifisi, miumbwa wako chini wana. Basi mimi nalia nalia nalia.
Na hilo jina ulikuwa unaitwa nani la ukoo?
Nilikuwa naitwa Adaha.
Adaha.
Ndio.
Kabila gani?
Nyaturu.
Mnyaturu. Adaha. Nilikuwa ni jina la ukoo. Kwa hiyo ukawa unaota mafisi.
Mafisi wanajua wananifukuza na visu maporini, wengine wamevaa mikanzu, wengine mimi siwajui, yani nalia, nilikuwa ninajitesa sana hilo jina.
Aha. Aha.
Kwa kweli namshukuru Mungu na
Baada ya kutoka kwenye nyumba ya baba yako sasa leo unajisikiaje?
leo mimi ni mzima, nalala sioti hizo ndoto tena. Namshukuru Mungu. Na nilikuwa nafanya biashara zangu, akaja panya kaning'ata
Huyo panya alikung'ataga zamani.
zamani sana, miaka kama 9. Nilikuwa nafanya biashara zangu, kaja mchana yule panya kaja kaning'ata hapa kwenye mguu. Mguu kafa ganzi kama nimechoma sindano ya Kristapeni. Nikawa nahangaika kweli, mguu unauma, ninahangaika kweli.
Mguu kafa ganzi.
Mguu unauma, unauma. Kweli siku moja baba juzi juzi akaja akafundisha somo akasema Mungu huwa yupo katikati ya mazingira magumu. Mungu huwa yupo anahangaika.
Katikati ya mazingira magumu.
Lile somo akafundisha Mungu huwa yupo pale. Ukipita kwenye shida Mungu ndio huwa yupo. Mungu amekuona shida yako leo, kila mtu atapokea. Kweli alipokuja kutuombea, mi pepo likalipuka, kumbe nilikuwa nimeng'atishwa panya, sio wapanya kweli, ni panya mtu huyo. Kweli sasa hivi sisikii mguu wangu kuuma,
Kwa hiyo ile ganzi kama Christopher ikaisha, maumivu yote.
imeisha, hamna. Baba, sasa hivi natembea, nafanya biashara zangu vizuri, namshukuru Mungu.
Ongeza makofi jamani kwa Yesu Kristo.
Na nilisema na nilitoaga ahadi nikasema nitakuja kumtolea Mungu sadaka ya shukrani.
Aha.
Nimeleta leo sadaka ya shukrani, nimetoa nadhiri yangu mbele za Mungu, aliyonitendea ni mengi sana. Mpaka adui yangu mama mkwe amekufa, bye bye, hayupo.
Amen. Baada ya maombi mama Mungu akarest in peace.
Baba aliponipa silaha ya kuomba, nilikuwa naomba kwenda napeleka moto, napeleka, nasimama kama malaika, napiga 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 napiga. Tarehe 13 mwezi wa 8 mama.
Na hebu nikuulize. Mama akarest in peace. Okay, sawa. Lakini nikuulize swali.
Kwa nini mama mkwe alikupiga vita?
Alinipiga vita kwa sababu mume wangu alivyokuwa amekufa, wakataka nilisiwe.
Ukataka urithiwe.
Mimi nikakataa.
Maana watu hawajui kwa nini mama mkwe akushambulie. Ni mama mkwe akataka urithiwe.
Mimi nikakataa.
Wewe ukakataa.
Nikaondoka kwenye ule mji. Ndio akaanza kunitumia vitu kama
Kukutumia uchawi. Jamani, umeona sababu ya mama mkwe kuleta masababu?
Na nilienda kwenye msiba, alikuwa baba yangu amekufa, nikaenda kwenye msiba, nilivyorudi tu, yaani kitu kikaanza kuniuma kwenye kitovu, kinazunguka, kinatembea. Baada ya siku 3 kweli, yaani niliteseka sana.
Haleluya. Mpigieni Yesu makofi. Lakini leo una amani.
Nina amani baba.
Mateso yote yameisha.
Amina, namshukuru Mungu sana.
Haleluya.
Yaani namshukuru Mungu, namshukuru Mungu aliyokuleta wewe baba. Mungu akubariki, akuinue uendapo, ukaapo, uketipo, uwazapo, Mungu asikuache.
Amen. Imekuwa. Amen.
Piganie.
Hebu mpigieni makofi na vigelegele.